Nimechoka sana, nilikuwa nimedhoofu mwili, sina nguvu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa watu wale kuniamini, kwa sababu hawakufikiria tena kama mimi ningeweza kuwa na nia mbaya kwa hali ile walioniona nayo. Kiongozi wa mashua ile namkumbuka sana kwa jina lake, anaitwa Peter Odongo. Alisikika akiwaambia wenzake waweze kunichukua. Ni kweli waliweza kuniokoa katika janga lile. Walinichukua katika mtumbwi wangu, wakaniweka katika mashua ile, na hatimaye nilipata msaada. Nilimshukuru sana Mungu kwa kile ambacho aliweza kunitendea. Wale watu waliweza kunipatia chakula. Bwana Peter Odongo ambaye alikielewa vizuri tu Kiswahili, tulizungumza mengi na hatimaye tukaanza kuelekea nchi kavu. Kwa mbali nikakiona kisiwa, kisiwa ambacho kwa muda wote wa siku 9 nikiwa majini nilitamani nikione hata siku moja niweze kukifikia, lakini sikufanikiwa. Nilitamani sana nifike nchi kavu kutokana na kuchoka sauti za ndege, nilichoka giza, nilichoka upepo, mawimbi na shida zote katika maji yale. Tulikikaribia kisiwa, kisiwa ambacho wenyeji wangu walinieleza kwamba tumeingia katika visiwa vya Lingiti na Lemba, visiwa vinavyopatikana katika nchi ya Uganda. Eneo lile lilikuwa ni mpakani, ulikuwa ni mpaka kati ya Kenya na Uganda. Kwa maana nakumbuka pesa iliyokuwa ikitumika katika eneo lile ilikuwa ni pesa ya aina mbili, pesa ya Uganda pamoja na pesa ya Kenya. Hatimaye tukafika nchi kavu. Kwa mara nyingine tena, baada ya siku nyingi, na kanyaga ardhi, japokuwa sio ardhi ya nyumbani, sio ardhi ya Tanzania, lakini kwa mara hii ni ardhi ya ugenini, ardhi ya Uganda. Baada ya kufika katika visiwa vile, moja kwa moja mwenyeji wangu alinipeleka katika kituo cha polisi. Baada ya kufika pale niliweza kuhojiwa sana. Nakumbuka polisi mmoja alikuwa ni Mkerewe. Baada ya kumweleza kule ninakotokea, basi aliweza kunichukua na kunipeleka katika chumba kingine, na huko nikaendelea kumweleza yale yaliyonisibu. Alifurahi sana kukutana na ndugu yake. Hakika japokuwa mimi sio Mkerewe, lakini nilielewa bayana lugha ile ya Kikerewe kutokana na kuweza kukaa maeneo hayo kwa muda mrefu. Baada ya kumsimulia maswaibu yote yaliyonipata, niliweza kumshuhudia akidondosha machozi. Aliweza kulia na kusikitika. Alisikitika sana kwa kile ambacho kimeweza kunipata. Alinipa pole, akanitia moyo, na hatimaye niliandikiwa barua maalum kwa ajili ya kuipeleka katika eneo lingine la kuweza kukaguliwa, ama eneo lingine la kuweza kuhojiwa, naweza nikasema hivyo. Ni eneo la kambi ya jeshi, lipo katika kisiwa hicho. Baada ya kufika katika kambi ile ya jeshi, niliweza kuhojiwa, japokuwa niliweza kupewa vitisho vya hapa na pale ili waweze kuthibitisha tu kile ambacho nilikuwa nikikisema. Hakika na mimi nilikuwa na msimamo ule ule na sikuweza kubadili maelezo yangu. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye nikatolewa pale, nikapelekwa katika ofisi nyingine, ofisi ya BMU. Hizi ni ofisi ambazo hupatikana maeneo mbalimbali ya visiwani. Karibia visiwa vyote vina ofisi za BMU. Nakumbuka kulikuwa na ofisi mbili za BMU katika eneo lile. Ofisi moja ni ile ya Makinda na nyingine ni ya eneo la Lingiti. Walinihoji sana na hatimaye waliweza kunielewa baada ya kuweza kuwaeleza kila kitu ambacho kiliweza kuendelea. Wakaniuliza masuala mengi, lakini pia wakaniuliza na asali kanisa gani. Nikawa nimewatajia kwamba mimi ni Msabato, na hatimaye baadhi ya waumini wenzangu kutoka katika eneo lile, Wasabato wenzangu wa Lingiti na Lemba, wakaja kwa ajili ya kuweza kuniona baada ya taarifa kuweza kuwafikia. Hawakuwa wao tu, bali walikuja na watu wengine mbalimbali.
kwa ajili ya kuniona na kunipatia pole. Kila mwenye kiasi kidogo aliweza kunipatia. Walinipatia pesa mbalimbali, mkono wa pole, huku wengine wakisikitika sana kuhusu kisa changu. Nakumbuka mama mmoja ambaye ni Mganda, yeye alijitolea akasema kwamba ataweza kunipatia chakula kwa muda wote nitakao kuwepo eneo lile, chakula ambacho sitatoa gharama yoyote. Nakumbuka alikuwa na mgahawa mmoja ambao alikuwa akiuza chakula katika eneo lile. Hivyo basi alinitaka niweze kwenda hotelini kwake. Hivyo basi alinitaka niweze kwenda mahali pale kila siku kwa ajili ya kupata chakula. Nilifanya vile na niliendelea kuishi katika eneo lile nikiwa na amani, nikiwa na faraja. Lakini pia moyo wangu angalau ulifurahi baada ya kuwa nimeokoka katika janga kubwa sana la kuweza kupoteza maisha baharini. Huku pia nikiwakumbuka rafiki zangu ambao waliweza kunitoka, na hapo nikasema, kwa nini waliweza kutoa uhai wao? Kwa nini wasingeweza kuwa wavumilivu? Angalau ningekuwa nao katika wakati huu hapa, tungeweza kurejea nyumbani pamoja. Lakini hilo halingewezekana tena, kwa sababu wao tayari walikuwa wamekwisha chagua kaburi lao, kaburi la baharini, na kuishia kuwa chakula cha samaki na viumbe wengine wa baharini. Maisha yaliweza kuendelea katika eneo lile, na kuna wakati ambapo nilikuwa naona aibu kuendelea kwenda pale mgahawani kwa ajili ya kupata chakula, lakini mama yule hakukubali swala hilo. Mara zote alikuwa akiagiza watu kwa ajili ya kuja kunichukua ili niende nikapate msosi. Hakika niliweza kukalimiwa vizuri sana katika eneo lile. Wewe mtizi, twende ukale, unaitwa. Mara kwa mara nilikuja kuitwa kwa ajili ya kwenda kula. Lakini pia mama yule ambaye alionekana ni mwenye huruma sana, alikuwa pia akinipatia pesa kwa ajili ya kwenda kutazama filamu katika eneo lile. Aliniambia, chukua pesa, nenda katazame video, angalau uweze kutuliza mawazo. Gharama ya kutazama filamu katika eneo lile ilikuwa shilingi 200. Siku 5 za kukaa kisiwani pale hatimaye ziliweza kukatika. Nilienda nyumbani kwa Peter Odongo, yule mwenyeji wangu ambaye aliweza kuniokoa baharini akiwa na wenzake. Nilimweleza kwamba nahitaji kurudi nyumbani, nahitaji nikawaone ndugu zangu. Bwana Odongo aliweza kunielewa na tukafuata taratibu zote ili mimi niweze kurejea nyumbani. Tulienda polisi, tukaenda katika kambi ya jeshi, tulipita pale BMU, na hapo liliweza kutafutwa daftari maalum likapitishwa kwa wananchi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kunichangia angalau niweze kupata pesa kwa ajili ya kujikimu kule ninakoenda. Nilipata pesa na nikawaaga watu wale, nikawaambia hakika ipo siku tutaonana tena. Kesho yake nikafunga safari kwa ajili ya kurejea tena Tanzania. Na safari hii ni katika safari ambayo ni rasmi inayojulikana, sio kama ile safari ya baharini, safari ambayo haikuwa inaeleweka natoka wapi naenda wapi. Tulipanda boti siku hiyo, tukaviacha visiwa hivyo, tukapita visiwa mbalimbali, na kwa kuwa tulikuwa katika mpaka wa Kenya na Uganda, tulivipita visiwa baadhi vya Kenya na hatimaye tukatua katika eneo linajulikana kama Wisenge huko Kenya. Tulipotua katika eneo lile tulishuka, na mimi niliweza kukabidhiwa kwa mwenyeji mwingine ambaye aliweza kunipeleka kwa ajili ya kunionyesha gari ambalo litanipeleka mpaka nyumbani. Nilipofika kwenye gari niliweza kuulizwa vitambulisho, nami sikuwa na kitambulisho chochote zaidi ya zile barua ambazo niliweza kupewa katika kituo cha polisi, kambi ya jeshi pamoja na ofisi za BMU. Zile barua zilitosha kabisa kuwa kitambulisho cha kuweza kuelezea mimi ni nani, natoka wapi na naelekea wapi. Tukapanda gari na safari ikaanza, safari ya kuelekea nyumbani kwetu. Saa 6 za usiku tukiwa njiani, mara ghafla gari letu liliweza kusimamishwa. Tulishtuka sana usiku ule. Nilimsikia mama mmoja pembeni yangu akasema lazima tutakuwa tumevamiwa.
Kumsikia mama yule, basi na mimi nilipata wasiwasi sana moyoni. Nimeweza kusalimika kote huko, tunakuja kuuliwa hapa tena na majambazi. Pesa zangu hizi zote nilizozipata zinaporwa. Mkosi gani huo? Na hatimaye mlango wetu uligongwa kwa nguvu. Fungua. Na baada ya kuruhusiwa kuingia ndani, kumbe hawakuwa majambazi, bali walikuwa ni askari wa usalama barabarani. Waliingia kwa ajili ya kuhakikisha kama tuko salama. Na baada ya kuhakikisha tuko salama, safari yetu iliweza kuendelea katika gari lile, gari zuri kabisa ambalo mpaka leo nalikumbuka, Nyawigenya Express ndiyo jina la gari lile. Safari ikaendelea na hatimaye tukafika salama katika mpaka wa Tanzania na Kenya, mpaka unaojulikana kwa jina la Silali. Na baada ya kufika pale ikanilazimu kuweza kushushwa katika gari. Na hiyo ilikuwa ni baada ya mimi kuweza kukosa vitambulisho ambavyo ilitakiwa ni lazima kila mmoja awe navyo. Baada ya kuzuiliwa katika eneo lile, niliweza kuwaeleza kila kitu. Niliwaeleza nilikotoka, niliwaeleza ninakoelekea. Lakini baada ya kuona wale askari hawanielewi, niliwaambia basi naomba mnipeleke katika ubalozi wa Tanzania. Mnipeleke huko tafadhali. Wewe ni nani mpaka uweze kutuamrisha sisi kitu gani cha kufanya? Wewe ni mkimbizi, tena ni mhamiaji haramu. Lazima utatueleza ukweli. Unatokea wapi na umekuja kufanya nini Tanzania? Alisikika askari mmoja akihoji. Sikuwa na maneno mengi zaidi ya kuambia mimi si walazimishi, bali ninawaomba waweze kunielewa kwa kuwa ni matatizo mengi yaliyoweza kunipata. Natamani wawe na ubinadamu kidogo tu ili waweze kuniruhusu nifike kwenye ubalozi wa Tanzania ili niweze kurejea nyumbani. Askari mmoja ambaye alikuwa na hekima na busara kidogo, nilimsikia vizuri kabisa akieleza, hebu tumpeleke, tusipoteze muda na huyu mtu. Na hatimaye nilipelekwa katika ubalozi wa Tanzania, na huko nilikutana na balozi mwanamke, balozi ambaye baada ya kunipokea na kunihoji maswali mengi, hatimaye alijiridhisha bila wasiwasi wowote. Hiyo ilikuwa ni baada ya mimi kuweza kumpatia zile barua 4 ambazo ndio ziligeuka vitambulisho vyangu katika maeneo yote ambayo niliweza kupita. Alijiridhisha kuhusiana na hadithi yangu niliyoweza kumweleza, na alisikitika sana kusikia yale yote yaliyoweza kunisibu. Hakuishia kusikitika tu, bali pia aliweza kuingia katika draw yake. Alitoa shilingi 10,000 na aliweza kunipatia. Ikusaidie uendako, pole sana kwa matatizo. Asante sana, Mungu akubariki. Niliweza kuruhusiwa na niliachiwa pale getini, na hatimaye nikapanda magari ya moja kwa moja kuelekea Musoma. Lakini sikuwa na amani, sikutaka kabisa kwenda moja kwa moja hadi kule Musoma vijijini, nyumbani kwetu yani. Nikaamua kuishia kwanza Musoma mjini. Kesho yake nikakata shauri, nikasema ngoja niende nyumbani. Nilifika nyumbani baada ya siku nyingi, siku nyingi za kuwa mbali na nyumbani, na hatimaye niliweza kurejea. Moja kwa moja nilienda hadi nyumbani kwetu. Nilitamani sana kumwona mama yangu ambaye sikumuona kwa muda mrefu, nilimmisi sana. Kwa bahati mbaya sikumkuta mama. Nilielezwa kwamba ameondoka kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Nilifikiria kwenda nyumbani kwa baba ili niweze kwenda kumsalimia, lakini roho yangu ilisita kwenda kwa baba. Nilikumbuka yote yale ambayo yaliweza kutokea nyuma, vile ambavyo baba yangu hakunithamini kwa jambo lolote tangu kipindi kile nilivyoweza kwenda jela, vile ambavyo alikataa kuja kunitazama na mambo mengine mengi ambayo baba aliweza kunitendea. Hivyo nikaamua kwa nafsi yangu moja kwamba nisingependa kwenda kwa baba na wala sitaenda kumsalimia. Nikaamua kupitiliza moja kwa moja mpaka kisiwani Irugwa, huko katika visiwa jirani na Ukara. Na hivyo ni visiwa ambavyo nimewahi kufika.
Lakini safari hii nilienda moja kwa moja hadi kwa baba yangu mkubwa. Yeye anaishi katika eneo hilo. Sikumkuta baba mkubwa, lakini niliweza kumkuta Majogoro. Huyo ni mtoto wa baba yangu mkubwa. Yeye pia aliweza kupewa jina kama la kwangu. Wa jina huyo Majogoro, kijana mdogo ambaye alipendwa sana na baba yake. Alipewa kuweza kusimamia baa moja ambayo ilikuwa inapatikana katika eneo lile. Na aliweza kunieleza kwamba baba yake aliweza kupata viwanja vinne pale eneo la Irugwa, na aliweza kuvinunua, alikuwa anavimiliki. Hivyo basi yeye ndo alikuwa anavisimamia pamoja na hiyo baa ambayo ndiyo ilikuwa inamuingizia pesa katika eneo lile. Nakumbuka siku moja alikuja Wajina, yani Majogoro. Alinieleza kwamba ameweza kuingiza hasara kubwa sana kwenye baa. Akaniambia, chonde chonde Majogoro, naomba unisaidie. Nimeingiza hasara kubwa sana katika mauzo ya baa. Naogopa baba akija hata nielewa, baba ataniua. Hebu naomba unitafutie mteja mmoja tu niweze kuuza kiwanja, angalau niweze kurejesha hii pesa. Najua wewe ni mwenyeji, umewahi kukaa katika eneo hili, utapata tu wateja. Nitafutie mteja Majogoro. Mimi sikukubaliana na swala lile. Niliweza kumhoji mdogo wangu huyo, kwa nini unataka uniingize katika matatizo? Kwa nini mimi nikutafutie mteja kwa ajili ya kuuza kiwanja katika mali ambazo hazinihusu? Huoni kwamba mimi nitaingia katika matatizo? Unataka ionekane kwamba mimi nimeshirikiana na wewe kuuza kiwanja, mali ya baba yako. Huoni kama utaniingiza mimi katika matatizo? Sitaweza kufanya kitu kama hicho. Nilimkatalia mdogo wangu na nikamwambia atafute njia nyingine tu ya kuweza kupata pesa, lakini sio kwa njia hiyo. Siku moja nikiwa nyumbani, nakumbuka sana, nilimwona mdogo wangu huyo kwa jina. Alikuja na mkononi mara hii alikuwa na barua, barua ambayo ilikuwa ina maelezo yakieleza jinsi ambavyo baba mkubwa amekubali kuuza viwanja. Mimi bwana mali ya umma nimekubali kuuza viwanja vyangu viwili. Mauzo na makabidhiano yote yatafanywa na mwanangu Majogoro. Niliisoma ile barua na nikaielewa vizuri, lakini pia niliweza kushawishika zaidi baada ya kuona sahihi ya baba yangu mkubwa ambayo mimi niliielewa bayana. Basi kwa hatua ile nikawa nimejiridhisha pasina shaka kuhusiana na ombi la mdogo wangu akitaka tuuze viwanja, nami nikakubali kumtafutia wateja ili aweze kukamilisha hiyo adhima yake. Tukapata wateja. Kiwanja cha kwanza tukakiuza kwa shilingi 80,000. Kwa mujibu wa mdogo wangu, kiwanja hicho baba alikinunua shilingi 30,000 tu. Hivyo nikaweka sahihi nikiwa kama shahidi. Makabidhiano yakafanyika na hatimaye tukatafuta mteja kwa ajili ya kiwanja cha pili. Kiwanja cha pili tulikiuza kwa shilingi 95,000. Kama kawaida, nami nikatia saini kama shahidi. Makabidhiano yakafanyika na pesa tukapewa. Tukalikamilisha zoezi lile na maisha yakaendelea. Huo ukiwa ni mwaka 2008. Mwaka 2009 ba mkubwa akarejea moja kwa moja hadi pale kisiwani. Lakini cha kushangaza ni kwamba alisikitishwa na alishtushwa sana na taarifa aliyoipata kuhusu kuuzwa viwanja vyake. Na baada ya kuhoji na kuelezwa waliohusika na biashara ile, alinifata moja kwa moja nyumbani kwangu. Alinifokea sana na akanioji kwa nini nimechukua hatua ile, kwa nini nimeuza viwanja. Nami nilimweleza sio mimi ambaye niliweza kuuza, bali ni mwanaye. Maneno ambayo baba hakutaka kuyaelewa hata kidogo. Kwa kuwa mimi ni mkubwa, kwa hiyo aliamini moja kwa moja kwamba nilihusika kumshawishi mdogo wangu ili tuweze kuuza viwanja, tugawane pesa. Baba alikasirika sana na akawa amenipatia siku 7. Akanieleza ndani ya siku 7 anahitaji viwanja virudi, ama viwanja au pesa. Siku 7 niweze kurejesha vile viwanja. Hakika aliniapia na akaniambia lazima atanifunga iwapo siku 7 zitapita sijarejesha viwanja vyake. Niliogopa sana na sikuwa na cha kufanya zaidi ya kumtafuta mdogo wangu Majogoro. Baba kakasirika sana, anahitaji viwanja vyake. Tafadhali sana mdogo wangu, niambie pesa ziko wapi? Kwa nini ulinidanganya mdogo wangu? Kwa nini uligushi sahihi ya baba ili kuweza kunihadaa mimi niweze kuingia katika mtego huu? Hakuwa na majibu yoyote zaidi ya kuniambia kwamba atashirikiana na mimi kutafuta pesa tuweze kuzirejesha, na aliniahidi kwamba yeye atatoa 100,000 nami nitatoa ile pesa ambayo itasalia. Wiki moja haikukawia kuisha, na hatimaye baba akaja, na mara hii alikuja kwa lengo moja tu la kuweza kunikamata na kunifikisha katika vyombo vya sheria. Nakumbuka sikumuona tena mdogo wangu Majogoro, ambaye yeye alikimbia baada ya sakata lile. Alitorokea kusikojulikana. Mimi nilikamatwa na nikafikishwa katika ofisi za serikali ya mtaa. Wanunuzi wa viwanja wakaitwa. Wale wanunuzi walieleza kwa uwazi zaidi. Wakasema, hakika huyu kijana hana tatizo lolote, pengine unamuonea tu kwa sababu yeye alisimama kama shahidi. Na mimi nakumbuka aliweza kupewa 5,000 tu katika pesa yote ambayo niliweza kutoa. Mnunuzi wa pili pia alieleza vile vile kwamba nilipewa 5,000 tu kama shahidi, lakini ile pesa alichukua yote Bwana Majogoro. Baba mkubwa hakuweza kuridhika na maelezo yale, na hakika yeye alisisitiza kwamba anahitaji viwanja vyake, nisipofanya hivyo atanifunga. Ulitokea msiba kule nyumbani kwetu, ikanilazimu kwenda kilioni. Baada ya siku kadhaa nilirejea tena pale kisiwani Irugwa. Siku ya tatu baada ya kurejea pale kisiwani, baba mkubwa akaja akiwa na askari. Moja kwa moja niliweza kukamatwa na nikapelekwa katika kituo cha polisi. Mashtaka ni yale yale, nimeweza kuuza viwanja, mali isiyokuwa ya kwangu. Nilisikitika sana kwa yale mashtaka yaliyoweza kunikabili. Na hatimaye siku ya tatu baba mkubwa aliitwa. Alielezwa kwamba anatakiwa atoe pesa kwa ajili ya kunisafirisha kwenda Bukima, ambako huko taratibu nyingine za kisheria zitaweza kuendelea. Lakini pia alitakiwa atoe pesa kwa ajili ya kuwalipa mgambo ambao watahusika katika zoezi la kunisafirisha. Pesa ile ikakosekana, baba hakuwa na pesa kwa ajili ya zoezi hilo. Basi nami nikawa nimeachiwa, nikawa huru kwa namna hiyo. Nilijiuliza sana baada ya kuweza kuachiwa, kwa nini napata mateso hayo? Kwa nini mara zote naendelea kukamatwa? Kwa nini baba yangu mkubwa ameamua kunifanyia vile? Kwa nini hakutaka kusikiliza maelezo yote? Maswali mengi ambayo hayakupata majibu hatimaye yaliweza kuhitimishwa na hitimisho ambalo lilikuja kichwani mwangu. Niliona kwamba kile kisiwa ni kisiwa ambacho kimekuwa na mkosi mkubwa kwangu. Hivyo nilipanga moja kwa moja kukihama na nikaahidi sitarejea tena katika kisiwa kile. Nilihama katika kisiwa kile na moja kwa moja nikaelekea katika kisiwa cha Ukara, kisiwa kile kile ambacho mara ya mwisho mimi pamoja na marafiki zangu wawili tulikaa pale kabla ya kuweza kutoroka na mtumbwi ule ambao uliweza kutuletea madhara makubwa na wenzangu kuweza kupoteza maisha kule baharini. Baada ya kufika katika kisiwa hicho cha Ukara, taarifa ziliweza kusambaa katika kijiji chote, na zaidi ni kuhusu ujio wangu nikiwa peke yangu, pasipo wenzangu wawili ambao inaaminika tulitoroka pamoja. Taarifa zikawafikia wazazi na ndugu wa wale rafiki zangu ambao ilibidi waje kwa ajili ya kunihoji kuhusu kile kilichowasibu wenzangu. Baada ya kueleza ukweli kwamba waliweza kupoteza maisha huko ziwani, hakika ilikuwa ngumu kuelewa. Mzazi mmoja hakuelewa kabisa. Ikabidi nichukuliwe kwa ajili ya kupelekwa katika ofisi ya mtendaji wa kijiji. Ni kisiwani hapo katika kijiji cha Busekela. Wale rafiki zangu wote waliishi katika kijiji hicho, japokuwa walikuwa wanaishi vitongoji tofauti.
Baba yule hakuelewa kabisa na alisema huenda mimi nilishirikiana na watu kwa ajili ya kumuua mwanaye. Iweje mimi peke yangu niweze kurejea nikiwa hai? Kwa nini na wewe hukupoteza maisha? Lazima utakuwa umekula njama ya kuwaua wenzako. Na hatimaye tukaenda kwa mtendaji, lakini baada ya kufika pale nikawa nimetoa barua zote muhimu zinazoeleza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kunipata. Vielelezo vile vilitosha kabisa kumshawishi mtendaji wa kijiji ambaye alisema sina hatia yoyote, na aliweza kumshauri mzee yule akamwambia, kwa vielelezo nilivyo navyo, hakika hata tungeenda wapi ningeweza kushinda kesi ile. Ikabidi mzee yule akubali kwa shingo upande, na kesi ile ikawa imeisha kwa namna hiyo. Nikaanza maisha mapya katika kisiwa hicho cha Ukara. Nakumbuka nilifikia kwa rafiki yangu mmoja anajulikana kwa jina la Mbondwa. Akanisaidia kupata namba katika kokolo. Yaani hapa namaanisha kwamba akanisaidia kupata nafasi ya kazi katika masuala ya uvuvi. Nikaanza kazi, lakini baada ya siku kadhaa ya kuanza kazi ile ya uvuvi nikaugua tena. Niliugua sana, mwili ukawa dhaifu, nilikosa nguvu, nilitapika, niliugua sana kichwa, tumbo. Nakumbuka vizuri kabisa kwamba nilipata huduma ambayo niliweza kupewa na dada mmoja kwa jina Mary. Mary ni binti ambaye alikuwa mpenzi wangu katika kisiwa hicho. Nilikutana naye huko na niliweza kufanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja, mtoto ambaye nilimpatia jina la mama yangu, Gaudensia, kwa kifupi Gaude. Mary aliweza kunihudumia sana katika kisiwa hicho. Yeye ndiye alikuwa msaada wangu pekee. Rafiki yangu Mbondwa pamoja na wale ambao tulikuwa tunashirikiana katika shughuli za uvuvi waliniacha katika kambi ile, na wao wakaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta vyambo. Vyambo ni chakula cha samaki ambacho hutumika kwa ajili ya kuwanasa samaki. Nilibaki pale nikihudumiwa na mpenzi wangu Meli. Sikuwa na pesa. Nakumbuka nilikuwa na shilingi 30,000 tu ndio ilikuwa imesalia mfukoni kwangu, pesa ambayo haikutosha kukidhi mahitaji yote na vitu vyote muhimu ambavyo vilitakiwa katika kukidhi mahitaji. Niliendelea kuugua, kichwa kiliniuma sana. Siku moja nikiwa mahali pale, alikuja mtu mmoja kunitembelea. Jina lake Mkama. Ni mtu ambaye alikuwa ananifahamu sana kutoka huko nyumbani kwetu. Majogoro, uko hapa? Ni wewe? Ni mimi Mkama. Pole sana, tatizo ni nini? Mbona umekonda sana? Naugua sana Mkama. Aha, kumbe mnafahamiana. Unapajua kwao? Mpenzi wangu Meli ilibidi ya hoji. Mkama alimwambia kwamba ananifahamu sana, anapafahamu nyumbani na anawafahamu ndugu zangu. Basi Meli alivyosikia vile alifurahi sana, kwa sababu aliamini sasa usaidizi utapatikana, kwa sababu yeye alikuwa hapafahamu kabisa nyumbani kwetu. Nenda kwao, waambie ni mgonjwa sana Majogoro, ana magonjwa ya kila aina. Nenda kawaambie waje wamchukue. Baada ya mazungumzo yale, Mkama aliondoka na moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa juu ya ugonjwa wangu kwa ndugu zangu. Alienda moja kwa moja hadi kwa baba yangu mkubwa kwa ajili ya kumweleza taarifa hizo. Ni yule baba yangu mkubwa ambaye alinifungulia kesi ya viwanja. Majogoro ni mgonjwa sana, sio wa leo wala si wa kesho, anaweza kupoteza maisha siku yoyote. Nendeni mkamchukue, asije akafia huko. Msipomuwahi mtaenda kuchukua maiti. Baada ya kuambiwa maneno yale, baba mkubwa aliondoka moja kwa moja mpaka katika kijiji chetu, na alipofika huko alienda kumweleza mama yangu kuhusu taarifa hizo, taarifa za ugonjwa wangu. Mama akamweleza na baba na baadhi ya ndugu zangu wakawa wamepata taarifa kuhusu madhira yanayonipata. Nimepata taarifa mtoto wenu Majogoro ni mgonjwa sana. Nendeni mkamchukue kabla hajafariki, mfateni aje afie nyumbani.
Kwa sababu nimeambiwa hali yake ni mbaya sana. Hizo ni taarifa ambazo ziliweza kufika kijijini kwetu. Nikiwa pale kambini, maisha yaliendelea kuwa magumu, nikiwa bado naumwa, lakini wakati huo nikiwa sina pesa yoyote ya chakula mfukoni. Nikiwa nimepata nafuu kidogo, nikajihoji mwenyewe, tutakula nini hapa nyumbani? Naumwa sawa, lakini chakula hakuna. Je, niendelee kulala ama nikatafute pesa? Japokuwa nilikuwa sijapona kabisa, nilipata nafuu kidogo tu, lakini kutokana na ukweli kwamba nilikuwa na hali mbaya ya kiuchumi, nikajikaza kiume. Nikasema ngoja niende nikatafute chochote kitu, angalau mimi na familia yangu tuweze kupata chakula. Japo sikuwa na nguvu na nilikuwa najisikia vibaya, lakini nilienda kuomba namba katika sehemu nyingine, yaani kuomba nafasi ya kufanya shughuli za uvuvi katika eneo lingine mahali pale kisiwani. Nilipata nafasi na nikaenda ziwani kwa ajili ya kutafuta samaki. Nakumbuka sana siku hiyo, baada ya kuwa tumetoka katika shughuli za uvuvi, huku nikiwa naumwa, najikaza kiume niweze kupata mboga angalau niweze kupeleka nyumbani. Tukiwa pale nchi kavu, niliona mtumbwi ukiwa unaleta abiria, na kati ya wale abiria niliwaona watu watatu ambao niliweza kuwafahamu. Si mwingine alikuwa ni mama yangu mzazi, mama mdogo pamoja na dada yangu. Niliwaambia wenzangu, tazama, nimewaona ndugu zangu wamekuja kuniona. Hakika waliponiona walitoa machozi kwa ile hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa nimedhoofu sana, nimekonda, sina nguvu, lakini wakati huo huo bado nipo nafanya kazi. Walisikitika sana waliponiona. Mama yangu alidondosha machozi. Tulisikia umekufa, mbona upo hai? Alihoji mama yangu mdogo. Lakini dada yangu alimkatisha mama mdogo kwa mshangao. Ana uzima gani huyu? Hebu angalia afya yake. Hivi kwa afya yake unaweza ukasema kwamba huyu ni mzima, ama anasubiri tu tarehe yake ili aweze kufariki? Angalia afya yake. Maneno yale yalinisikitisha sana, lakini sikuwa na cha kufanya zaidi ya kuwakaribisha nyumbani. Tumekuja kukuchukua tuondoke, mama yangu aliniambia. Nilisema sawa, tuondoke, lakini na tumepata samaki huyu mkubwa wa kilo 5. Ngoja kwanza tukamuuze nami nipate haki yangu. Tulifanya vile, na baada ya hapo taratibu za kuondoka zilifanyika. Na hatimaye tukafika nyumbani Busekela. Tulifika saa 2 usiku. Majirani, ndugu, jamaa na marafiki walikuja kwa ajili ya kunisalimia. Wengine walikuja kunipa pole. Hakika yalikuwa masikitiko sana kwa wale ambao waliniona katika hali ile. Niliendelea kukaa pale nyumbani kwa mama kwa muda mrefu sana nikiendelea kuugua. Na hatimaye siku moja kaka yangu mkubwa ambaye yeye anaishi huko Musoma mjini, baada ya kupata taarifa kuhusu udhaifu wangu, alipiga simu na akaagiza niweze kwenda mjini ili nijue ni kitu gani ambacho kinanisumbua. Nilifunga safari kwa ajili ya kwenda Musoma mjini ili nikaweze kupimwa na hatimaye niweze kupata tiba. Baada ya vipimo vyote kuweza kufanyika, na hatimaye niliweza kugundulika kwamba mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, yani VVU. Niliumia sana kusikia majibu yale.